Tunasikia kuna biashara za kwenye mtandao, wanasema biashara ya kwenye mtandao riba tu, yani riba tu. Alafu nauliza shekhe, hii vipi? Haramu. Eleweni hivyo. Eti mtu atia madola dola kadhaa, unakuwa wewe ni sehemu katika ile, wewe unahakikishiwa kila siku, kila wiki, kila mwezi unatiliwa tu, hii ni riba, hii ni mithlia. Yes, umetia pesa, unapewa pesa. Hii ni riba. Basi kuna biashara za mtandao zaulizwa sana kwa sababu zimekaa kirahisi rahisi. Biashara kama alivyoielezea Ibn al-Qayyim rahimahullah, biashara msingi wake ni kubahatisha. Yaani biashara msingi wake ni kubahatisha. Wakati mwingine unapata faida, wakati mwingine unapata hasara. Hiyo ndio mfumo wa biashara ulivyokaa. Lakini kwa wewe una uhakika tu, yani wewe mpaka unaishi, mpaka unaondoka duniani, ule mfumo ulio unajiuhakikishia tu, unaongezekewa tu, unaongezekewa. Hiyo sio biashara. Biashara ina faida na hasara. Na ndio maana hata mfumo wa mudharaba ulivyokaa, mtu ametoa pesa yake ifanyie biashara, hatakiwi kusema mimi yangu kila mwezi utanipa 500,000, 100,000, 50,000 au 1,000,000 kila mwezi, inayobaki ni yako. Hii ni riba. Mwambie kitakachopatikana yako ni asilimia kadhaa, yangu ni asilimia kadhaa, kitakachopatikana. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini wewe umeshakamata kwako kwamba kila mwezi mimi nataka 100,000, kila mwezi nataka 1,000,000, kila mwezi nataka kadhaa, inayobaki wewe endelea nayo. Hii si biashara. Biashara gani ambayo ina uhakika tu wa kupata miaka yote? Hii ni riba. Mudaraba haupo katika mfumo huo, na ni vitu ambavyo watu ndio wanaishi navyo hivi. Elewa haramu na uielewe halali. Allah akasema wala talbisul haqqa bil batil, msichanganye haki na batili. Yaani anasema hii ni, lakini pia ukatia batili humo humo. La, Allah ameharamisha. Allah tujalie tupite katika njia iliyonyooka, atujalie kuwa ni wenye kukinai na kile cha halali alichoturuzuku, na atusamehe tulimokosea, atujalie nuru katika njia yetu.